Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba tulikuwa na siku mbaya kazini. Of course timu imecheza, ilikuwa in out kwa maana ya kucheza nje ya maelekezo na makosa ambayo tumetengeneza kwa maana fouls ndio zimetugharimu. Kwa hiyo niwapongeze JKT kwa hiki ambacho amekipata. Nafikiri bado tuna kazi ya kufanya kiwanjani, kwa maana kwamba ukiona timu inacheza vile nje ya maelekezo yako, kwa hiyo kutakuwa kuna shida, kwa maana mchezaji mmoja mmoja, kwa hiyo utafanyia marekebisho kwa ajili ya mechi zijazo.
Kilio kikubwa kwa Yanga Princess ni pamoja na ubingwa. Mwalimu, umerejeshwa kwenye benchi la ufundi baada ya kuwa pembeni kwa muda kidogo. Msimu huu unawaahidi nini wanayanga? Wakuvumilie, wakupe muda, ufanye usajili, uboreshe timu, ama utapambana na utaendelea kupambana?
Kwanza nimerejea kwenye timu kwa maana kuja kwenye timu mpya, kwa sababu asilimia ya wachezaji waliondoka takriban wachezaji 15. Kwa hiyo naweza kusema ni timu mpya. Pressure ambayo ipo ni kwamba unashindania ubingwa huku unaijenga timu, ndio pressure ambayo ipo, lakini watu wanapaswa kuwa wavumilivu. Kujenga timu sio kama ajali, kwa maana unalala unaamka unakuta timu nzuri. Makosa kama ambayo tunayaona, nafikiri ni muunganiko wa timu. Ukiangalia pia tunajenga timu kupitia wachezaji wengi wapya ambao hawajuani. Tuna almost miezi mitatu kama sio mitatu, mitatu na nusu tangu tumeanza kuwa pamoja. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea ni matokeo mabaya kwa timu, matokeo mabaya kwetu sisi pamoja na mashabiki, lakini hatupaswi kufa moyo. Tunapaswa kuendelea kujenga timu na kuwa pamoja, kwa sababu tutakuwa na kesho nzuri ambayo tunaijenga leo. Unapozungumzia timu bora kwa upande wa wanawake, nafikiri JKT ni timu mojawapo, kwa sababu kwanza ishachukua ubingwa zaidi ya mara mbili, na ukiangalia ni timu ambayo imekaa pamoja, ina local players wengi ambao wanafanya kazi pamoja kwa muda mrefu, wengi wao pia wanacheza national team. Kwa hiyo ni timu ambayo imejengwa kwa muda mrefu. Hatuwezi kufananisha na JKT kwa sababu ni tunazungumzia tu kwa sababu sisi ni wakubwa, kwa sababu ni Yanga, lakini ukiangalia kwa uwezo wa timu kiwanjani, kwa maana mchezaji mmoja mmoja, bado tuna kazi ya kufanya kama timu kuhakikisha kwamba tunafikia level nzuri ambayo inaweza ikatutambulisha sisi kama Yanga.
Kwanza nishukuru kwa kumaliza mchezo salama, lakini tuseme ni matokeo ya mpira. Kwenye mpira kuna matokeo kama hivyo matatu. Sisi tumefungwa leo, haimaanishi kwamba tutashuka daraja au tutafanyaje, lakini kuna mechi nyingi, ina maana tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi na kwenda kufanyia kazi changamoto ambazo tulikuwa nazo. Tutakwenda kwenye mechi nyingine tukiwa imara zaidi na kwenda kupata matokeo.
Ulionekana kufanya kazi kubwa zaidi na kukosa msaada kwa wenzako. Unadhani wapinzani wenu waliwasoma vizuri kiasi kwamba kuwahimili?
Nafikiri unavyocheza kila siku tunavyocheza, nafikiri kila kocha huwa anafuatilia kwenye mechi, na hata sisi tumefanya hivyo na wao pia wamefanya hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema labda kwao waliweza kwetu sisi kutuwini, lakini haimaanishi kwamba sisi tutakuwa tunakata tamaa, lakini kikubwa ni juhudi ya kwetu sisi na kwa mchezaji mmoja mmoja ili kuweza kufikia lengo ambalo tumelitegemea.
Kutokuwa na matokeo mazuri mfululizo, hii inaumiza kiasi gani kama wachezaji?
Kiukweli lazima imuumize kwa kila mtu, lazima aumie kwa sababu sio matokeo ambayo tunayahitaji, tunahitaji kushinda. Kwa hiyo ni lazima kila mtu aumie, na ndio maana unaona hata tulivyotoka uwanjani hapa unaona baadhi ya wachezaji pia wamelia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatuumiza na kinatuuma zaidi.
Tunawaahidi nini wananchi?
Wananchi wasikate tamaa, waendelee kuja kuisupport timu kwa sababu hii ni timu yao, wasiichoke kutokana na ni kipindi tu ambacho kinakuwa ni kigumu, lakini naamini kwamba mbele kutakuwa na mwendelezo mzuri wa kupata matokeo